40K niko namba 8 na hakuna mwenye amenipita. Sasa nimekuja kuwa namba 10 kivipi? Na sasa amekuja kabadilisha kanipatia namba 10, namba 9.
Mkimbiaji raia wa nchi ya Rwanda Alex Nzeyimana amelalamika na kutoa machozi kwa madai ya kuandikwa kuwa mshindi wa 10 ile hali yeye ameshika nafasi ya 8. Mkimbiaji huyo ametoa malalamiko hayo katika mbio za Kili Marathon ambazo zimefanyika mkoani Kilimanjaro huku zikiwajumuisha washiriki mbalimbali.
Alikuwa namba 10 amekuja kanipatia. Sasa hiyo ni nini? Mimi ni namba 8 sio namba 9.
Sikiliza.
Ngoja ngoja nikusaidie.
Sasa hebu nikwambie tumefika
Mimi
Msikilize huyu,
40K.
ngoja basi, wait,
msikilize.
Ngoja ngoja.
wait, ngoja nikueleze.
Msikilize.
Listen to me. Listen to me. This is the order of arrivals to the finish line. Hii ndio order ya arrivals wote kwenye finish line. Sawa?
Ngoja.
Na wewe umekuja nyuma ya huyu 323. Sawa? Wewe ni 103. Kwa hiyo huyu number move one position forward na wewe we are number 9.
Mimi sio namba 8. Mimi sio namba 9, mimi ni namba 8.
Sasa wewe unakataa nini?
Okay, sasa kama unakataa, sikiliza.
Na wewe huyo namba
Kuna procedure.
Nikuulize.
8 alikuwa wewe uko
Hata nimekataa namba 10.
Acha naye, acha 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 acha.
Ule jamaa akakuja kanipatia namba 9.
Ah.
Na yeye alikuwa mkimbiaji, alikuwa anajua kwa nyuma yangu.
Haya, sasa there is a procedure.
Kwa nini amenipatia namba 9?
Utafuata procedure. Yeye hapa unajua kilichotokea?
Sasa hivi mkama unanipatia namba 10.
Ah, ngoja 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 ngoja.
Ule jamaa alikuwa na nyuma yangu akakuja kanipatia namba 9. Na mimi sio namba 9. Mimi ni namba 8. Tumefika 40K. Niko namba 8 na hakuna mwenye amenipita. Sasa nimekuja kuwa namba 10 kivipi? Na sasa amekuja kabadilisha kanipatia namba 10, namba 9. Unajua hii kitu ni marathon bwana, sio mchezo. Mimi tumevumilia hapa, nimekuja tumefika 40K, niko namba 8 na hakuna mwenye amenipita. Sasa kufika hapa nanipatia namba 10. Mwenye alikuwa nyuma yangu ndiye amekuja kanivalisha namba 9. Nikamwambia hata namba 9 si yangu. Sasa ndiye amekuja akasema mimi ni namba 9. Na mimi najua ni namba 8.
Wewe umetoka nchi gani?
Mimi nimetoka Rwanda.
Rwanda. Na umekimbia kilomita ngapi?
42. Alex Nzeyimana. Hata naweza kosa hata namba 10, nimezoea, lakini mimi nasema ukweli. Mimi nimekuja namba 8. Nipea. Lakini mimi kile najua mimi nimekuja namba 8. Nimengangana tumefika 40K niko namba 8. Kwanza tulikuwa tunapitana. Kwanza tangu 38 nilikuwa namba 10. Hata watu wanakuambia wewe ni namba fulani, namba fulani. Sasa za hiyo tunakuja nikitoa moja nikitoa moja tumefika 40K niko namba 8 na hakuna mwenye amenipita. Hata nilikuwa naona wenye wako nyuma yangu hana nguvu, namuita tu tunaenda pamoja.
Ulitumia muda gani?
Ni kama masaa 2 na dakika 30 hivi.
Tumeona hii imekuumiza sana mpaka ukaamua kutoa machozi. Kwa nini?
Unajua hii ni marathon bwana. Mtu amekuwa ametumia nguvu, amejitahidi, amejaribu, amevumilia. Sasa uone utapata kitu. Kwa sababu hii mazoezi lazima uinvest. Sasa mtu akikuja kukunyang'anya nafasi yako.
Mmoja wa waamuzi ambaye hakutaja jina lake, ambaye alikuwa anahusika na utoaji wa namba hizo, amesema kwamba waliangalia vibaya baada ya njia aliyopita kutokuwa sio sahihi, lakini yeye ameshika nafasi ya 9 na sio nafasi ya 8 kama anavyodai. Kwa nini mmempa namba 10?
Amepewa namba 9, alipewa namba 10 kwa sababu gani? Unajua wakimbiaji wa marathon walitakiwa wapite huku. Si unaona eh? Kwenye finishing yao ni huku. Sasa mshindi wa kwanza alipita huku kwenye 21, pale akupita kwenye chipu ambayo inatakiwa isome, ndio akarudishwa ili aje apite. Wakati anapita huku, huyu mgawa namba hakujua kwamba huyu alishapita.
Kuna taarifa kwamba huwa mnafanya figisu, kwa maana ya kwamba mshindi wa kwanza mpaka wa 10 kuna zawadi zinatoka na nyie mna nafasi kubwa ya kuchomeka watu wenu.
Sasa hiyo ni ya kwako ya kuchomeka. Sisi hatuchomeki kwa sababu mchezo wa mbio uko waziwazi, anayekimbia unamuona na anayemaliza unamuona. Utamchomekaje mtu? Mtu wa 8 alafu uje umchomeke mtu wa kwanza na anapita hapa anaonekana, na pale kuna chipu ambayo inasoma namba wa kwanza mpaka wa mwisho.
Kwa nini hamkumuita sasa mumpe hiyo namba yake 9 hatimaye mkakomalia hiyo 10?
Unajua wewe kama ni mwandishi, nimeshakueleza kwamba mshindi wa kwanza alipita bila kupita kwenye huku ambayo inasoma marathon, alipita kwenye 21 akarudishwa ili aje isome huku. Baada ya kurudishwa, huyu mgawa namba hakumuona, akampa namba ya ngapi? Namba nyingine ya 8. Huyu alivyokuja akapewa namba 10.
Kwa hiyo namba yake ni namba 9 sasa. Namba 9. Jina lako nani mkuu?
Wewe unataka jina langu la nini? Unajua mimi ni mwamuzi basi.